Lakini hakuishia hapo, akasema hii sakramenti lazima niiwekee mhudumu. Akatuteulia padri, mtu asiye na familia ambaye upendo utachukuliwa na familia, mtu ambaye hana watoto wa damu ambao upendo unaweza kupunguzwa na wale watoto wa damu, lakini mtu ambaye anaweza kuona sisi sote kama watoto wake. Akina mama atawaona kama mama zake, atawaona kama dada zake katika Kristo. Hivyo hivyo akina baba, akina kaka, kama kaka zake, kama baba zake katika Kristo. Watoto hivyo hivyo, mtu ambaye habagui, anapenda. Ndio maana nyinyi hapa Kilangala, kwenye hii parokia yenu mna mpaka mapadi kutoka India. Hii hapa Kilangala kuna mama amezaa Muhindi hapa? Si hamna, sio? Lakini kwa sababu ya upendo wa Kristo, Wahindi wametoka huko India wamekuja kuhudumia, na nyinyi mnaona uhudumu wenu wa kawaida, hamna cha pekee. Pamoja na wao kuwa Wahindi wanafanya misa ile ile aliyekuwa anafanya padri aliyekuwepo kabla hapa, si ndio? Akina Baba Makota, akina Baba Mihuru. Mihuru alikaa hapa? Hapana, alizaliwa hapa. Yeye ni mwenyeji hapa, si ndio? Makota walao ndio waliompokea. Kwamba misa aliyofanya Baba Makota au padri aliyetangulia kabla ya Makota ni sawa na ile ile ya Kihindi, si ndio? Ingawa nyinyi hamna watoto wa Hindi, lakini mna mapadi wa Hindi, si unaona? Ni upendo wa ajabu sana, kwamba nyinyi Wahindi mngewaona wapi? Kwa hiyo hiyo inaonyesha kwamba Yesu ametupatia sakramenti ya Ekaristi Takatifu, akatuletea tena wahudumu ambao ni mapadi. Mtu anaamka asubuhi ya mwazi mama yake. Mtu anaamka asubuhi ya wazi kitu chochote anachowaza. Leo Kitomanga wanasemaje? Mchinga kuna shida gani? Ile kigango chenu kinahitaji tena Kilolombani? Na ile ingine tena karibu na Kilombani inaitwaje? Akiwaza anasema kule kuna mgonjwa leo, akiamka. Sijui na ingine Mandawa kule hao. Mandawa anawaza kule Mandawa kuna mgonjwa, sijui wapi kuna nini, ndio anachofikiria. Hafikirii kitu chochote. Hapa sekondari kuna nini, ndio anachofikiria. Kule jimboni nafasi kwenda kuchukua mafuta ya kuja kuwahudumia. Kwa hiyo Yesu katuwekea sakramenti ya Ekaristi Takatifu, ajabu, sakramenti ya upendo isiyoisha ambayo siku zote tunataka kuishiriki.